Katika vitabu za kumbukumbu na kuna thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo thawabu. Kwa hiyo hatujakuja bure mahali hapa. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kusema ni kusisitiza kwamba tusikufe moyo, tuendelee na hii mkesha. Hii mkesha, hii maombi inafungua mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu zinafunguka, mambo yanafunguka, vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana, Mungu anafungua kwa sababu tunapomtafuta yeye, madamu yuko karibu na anaonekana, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ningependa tusome kidogo katika First Kings chapter 3. Yeah. First Kings chapter 3 verse 3. Tuanzie verse 3. Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Hapa tunamwona Suleiman alikuwa amempenda Bwana. Yeye alikuwa anatoa sadaka, Anatoa dhabihu, alikuwa anamtolea Mungu dhabihu. Hakusema ya kwamba kwa sababu babake alikuwa mfalme, yeye hakutulia akanyamaza, akasema ya kwamba kama ni mali niko nazo, kama ni vitu za dunia niko nazo. Lakini yeye aliendelea kumpenda Bwana na alimtolea Mungu dhabihu, alimtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea kusema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Unaona Suleiman, yani Mungu alimpenda Mungu kiasi ya kwamba Mungu aliona ile ambayo ule upendo ambao Suleiman ako nao kwake. Aliona zile dhabihu ambazo anazomtolea Mungu. Yaani aliona yale mambo ambayo Mungu yani anayotenda kwa ajili ya Mungu. So pale Mungu akamtokea usiku akamwambia, omba utakalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani yeye akaambiwa ya kwamba omba kile kile ambacho unachotaka. Basi Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alianza na kunyenyekea, alianza na kushukuru. Hii ni maneno mengine yani ya kushukuru Mungu. Anamwambia kwamba yani wewe, yani Mungu wewe umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Inasema, na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Yaani hapo Daudi na Suleiman amenyenyekea mbele za Bwana. Yaani yale maneno anayoongelesha Mungu yakampendeza Mungu. Yaani Mungu akayafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ameanza tena na kushukuru.
Amen.
Anaona ya kwamba yani wewe Mungu Yani umemfanyia babangu, yani yeye hakuwa mtu ule ambaye anaona vitu zinafanyika tu ni kawaida tu. Hapana, aliona ya kwamba ni neema kubwa ambayo Mungu amempa. Ni neema kuu ambayo yeye yani kuketi katika kiti cha ufalme cha baba yake. Aliona kwamba yani si jambo tu la kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusema ya kwamba na mtumwa wako yu katika watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye Suleiman hakuweza kuwa mbinafsi, eh? Alikuwa mtu ambaye he was a very selfless man. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuweza kuwa mbinafsi, hakuweza kuwa selfish aseme ya kwamba mimi nitendee mimi. Yeye aliangalia watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba yani Mungu wangu, anasema ya kwamba na mtumwa wako yukatikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Yeye alikuwa anaangalia wale watu ambao Mungu amewapa, Mungu amempatia akaweze kuwasimamia kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. So yeye kile kitu ambacho aliomba, aliomba neema, aliomba hekima ya kuweza kuwaongoza wale watu. Hakuomba mambo mengine kibinafsi, hakuomba vitu zingine ambazo zinamfeva yeye ama na jamii yake. Aliomba kitu ambacho kinaweza saidia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo hivyo hata sisi mahali vile tunavyokuja katika kuomba, vile tunavyokuja katika kesha hii, tunastahili tukaweze kukumbuka na wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wabinafsi wa kujiombea sisi na kutaka mambo yetu yakaweze kuwa mazuri, lakini tuweze kuwa watu ambao tunakumbuka na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Aha, na ni wakati sasa, ni wakati wa kwenda kuomba. So tuwe watu wa kukumbuka vile tunavyokaa, tukumbuke nchi yetu, tukumbuke vile watu wanavyolia, tukumbuke mji kama huu wa Tauza, tukumbuke vile watu wanavyoteseka, watu wa vile wamegandamizwa na shetani, watu vile wameteswa na shetani. Wakati tunapoombea Mungu vile kumbe anafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatujajiwekea sisi wenyewe, yani hatuja taka ya kwamba tufanye mambo yani tufanyiwe sisi tu peke yetu, bali tunapokuja tunapoombea wengine Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaambiwa kwamba kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Yaani anamwambia Mungu nipe moyo wa adili. Yaani hakuomba akasema ya kwamba mimi nahitaji mali nyingi, mimi nahitaji unipatie uweze hawa maadui zangu ukaweze kuangamiza, mimi nahitaji ukaweze kunisaidia nikaweze kuwa yani mfalme ambaye hajawahi onekana duniani. Yaani yeye aliomba kitu ambayo very simple thing ambayo inaweza saidia watu wale wa Misri. Akaomba ya kwamba kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alifikiria wale watu. Haleluya. Hakujifikiria yeye, hakufikiria mke wake, hakufikiria watu wao, alifikiria watu wote ambao Mungu amemwambia akaweze kusimamia. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia vile Mungu anamwambia, wewe yani haukujitakia utajiri. Haleluya. Haukujitakia haukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili ya kujua kuhukumu, wala haukutaka siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni sisi labda Mungu ametutokea hiyo usiku, basi tutaanza na sisi wenyewe. Tutaanza Mungu amekutokea usiku, amekwambia hebu chagua kile ambacho unachotaka. Chagua kile ambacho unachotaka. Wilson, chagua kile ni nini unachotaka. Labda ingekuwa ungeanza kusema mimi nataka utajiri, nataka magari, nataka pale kwa nyumba yangu nikaweze kujengewa nyumba. Yaani unajitakia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile vile kama rais anavyokuja, tuseme kama kwa kijiji chako, alafu sasa anakuuliza, je, unataka nini? Yaani wewe sasa inakuwa ni wewe sasa hautetei watu wengine, wewe unataka ufanyiwe wewe binafsi. Lakini wakati unapomwambia kwamba ona watu wangu hawa, hatuna maji, hatuna stima, hatuna, yani inakuwa ni jambo la busara. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umefanya jambo ambalo ni la busara sana, kwa sababu yani unatakia watu wengine na wao wafaidike. Sasa hapo Mungu anafurahia kabisa. Mungu anafurahia, yani tusio watu wa binafsi. Mungu anataka tuwe watu tunaojali hata na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujali na wengine. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Mungu anamwambia, tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Hebu fikiria vile Mungu amefurahishwa na maneno ya Suleiman. Yaani Mungu amefurahia mpaka anamwambia kwamba yani wewe baada yako hakutakuwa kama wewe. Hakutakuwa na mfalme mwingine kama wewe. Na hata kabla, anasema kabla yako hapakuwa na mtu kama Suleiman, na pia baada hakutakuwa na mfalme kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, tunapojali wengine, Mungu anatuangalia na anasema hakika nyinyi nitawabariki, nitawainua. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Unaona? Yeye hakuomba utajiri, hakuomba vitu zingine, hakuomba kitu ambacho kinamfanya ati akuwe na siku nyingi, hakuomba mambo kama hayo. Yeye aliomba tu anataka hekima ya kuhukumu watu. Sasa unaona Mungu vile anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya mambo ambayo yani watu yani ya kushangaza. Yeye anamwambia haukuomba, si ndio? Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Yale ambayo haukuomba, umeomba tu hekima. Lakini acha nikwambie, nitakupa mali na fahari. Nitakupatia, anasema sasa, nitakupa mali na fahari. Halafu hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Nao ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitafanya siku zako kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kitu ambacho kinasaidia watu wako, nawe basi utakuwa yani Mungu atakuongezea kile ambacho haujaomba. Mungu atakuongezea. Vile tunavyoombea nchi, si bure. Vile tunavyoombea mji huu wa Tausa, tunapokuja kwa kesha, tunapoombea wapendwa, tunapowakabidhi kwa Mungu, usione ni bure, si bure. Kuna vile Mungu anatuwekea hazina na kuna mambo ambayo anatufanyia hata bado hatujaomba, ataendelea kutufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine hatujaomba, Mungu anaendelea kutufanyia. Mengine ambayo hatujaomba, tumebeba mzigo, tumebebea wengine mzigo, basi inabidi Mungu anatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Manake neno lake linasema ya kwamba yeye anafanya zaidi ya vile tuombavyo, anafanya zaidi ya vile tunavyowaza. Yeye huwa anatufanyia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tuendelee kuomba, tuendelee kumwambia Mungu ya kwamba tuendelee kubebeana mzigo, tubebee wengine mzigo.
Na Mungu ataendelea kutubariki kama vile alivyombariki Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Naona Suleiman vile Mungu alimbariki na hekima ya ajabu, hekima ambayo haikuwahi onekana mpaka watu wakashangaa wakasema, hey, na huyu kweli ana hekima.
Amen.
Mnaona, mnakumbuka yule mama alivyoenda kwake, alikuwa wamama wawili. Mama mmoja alikuwa amelalia mtoto wake akakufa, na huyo mama mwingine akajua ya kwa walipoamka asubuhi, huyo mama akaanza kumwambia kwamba huyu ni mtoto wangu, akambadilishia yule wa kukufa, na yeye akawa na huyo mtoto mwingine. So wakaenda kwa mfalme kutatuliwa kesi hiyo. Walipoenda pale kwa mfalme, mfalme akawauliza, hebu niambieni mtoto huyu ni wa nani? Basi wote wanasema huyu ni wangu, huyu na wewe mwingine anasema ni wangu. Basi mfalme Mungu akampatia hekima mara hiyo, akamwambia kwamba basi leteni nini upanga tukaweze kukata huyu mtoto, tumkampasie mara mbili, ili kila mmoja akaende na mtoto, aende na kipande chake, kila mtu aende na kipande chake. Basi yule mama ambaye aliyekuwa na mtoto wake ambaye yuko hai akasema ya kwamba mfalme, basi muachie, usimkate. Huyo mwingine ambaye si wake akasema, mkate basi, kila mtu aende na kipande chake. Ndio mfalme akasema ya kwamba oh, hebu mpatieni huyu mama wa kwanza huyo mtoto, maana mtoto ni wake, mtoto si wa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. So watu wakashangaa na hiyo hekima, watu wote walishangaa na hiyo hekima, kwa sababu aliomba kitu ambacho kinaweza saidia mahali alipokuwa anaongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. Nilikuwa tu nawatayarisha tukaweze kuingia katika mahitaji yetu, tukaweze kumuita Mungu akaweze kutenda, maana yeye ni Mungu anayetutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.